Mkutano mkuu ulielekeza kwamba mashirika na rasilimali muhimu ambao ni msingi na nyeti kwa maendeleo ya taifa yanaendelea kumilikiwa na dola. Mkutano mkuu ukataja mashirika hayo na rasilimali hizo kwamba ni pamoja na bandari, reli, posta na simu na nishati. Ni kwa sababu hii, Mheshimiwa Spika, TANESCO mpaka leo 100% inamilikiwa na serikali. Ni kwa sababu hii reli inamilikiwa na serikali. Ni kwa sababu hii bandari na posta na simu zinamilikiwa na serikali kwa maana ya TCL. Kwa maelezo hayo, azimio lililopo mezani, Mheshimiwa Spika, lipo ndani ya sera za msingi za kiuchumi za CCM. Pili, azimio lililopo mezani halihusu bandari kuuzwa. Azimio lililopo mezani linahusu uendelezaji na uboreshaji wa utendaji wa bandari. Chama cha Mapinduzi kisingeruhusu serikali yake kuingiza azimio hapo la kuuza bandari kwa sababu ni kinyume na sera zake. Lakini Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye pia ni mwenyekiti wa CCM kamwe asingeruhusu kuingiza azimio humu ambayo linauza bandari kwa sababu ni kinyume na serikali ya CCM. Lakini Mheshimiwa Spika, wabunge hawa waliopo hapa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wala wasingepokea azimio la namna hiyo. Kwa tuwatoe wasiwasi wa Tanzania. Tunachojadili hapa kipo ndani ya misingi ya kisera za kiuchumi wa CCM.